Baada ya anguko la mwanadamu katika bustani ya Eden, mwanadamu amekuwa akipitia nyakati ngumu zilizojaa changamoto, majaribu na shida, na kila muda amekuwa akihitaji kupata pumziko na suluhisho. Ninahitaji kuzungumza na wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza masaa haya. Je, ziko nyakati ngumu ambazo umewahi kupitia katika maisha yako? Je, ziko changamoto ambazo umewahi kuzipitia katika maisha yako? Ulivukaje katika changamoto hizo au katika majaribu na majanga hayo? Uzoefu huo unakusaidiaje katika nyakati zako za maisha ya mbeleni? Ninahitaji kuzungumza na wewe siku ya leo, na hiyo iweze kukupa moyo na nguvu ya kusonga mbele. Lakini kabla sijaendelea mbele katika neno la Bwana ambako liko faraja na tumaini katika maisha yako ya baadaye, nahitaji tuombe kwanza. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa masaa haya ninapozungumza na mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Ninakusihi na kukuomba neno lako likaweze kumea na kuleta badiliko katika maisha ya yeye anayenisikiliza na yeye anayenitazama. Zaidi sana, neno hili ninalozungumza likatoke kwako na likaweze kutusaidia katika maisha yetu haya tunapokuwa tunapitia changamoto na majaribu, kwa jina la Yesu, amina. Katika Biblia, wana wa Israeli walipita na iko saa walikutana na vizingiti, walikutana na majaribu. Na saa hii tunakutana na wana wa Israeli wakipambana na Wafilisti. Na katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17, hapo nitajikita kwa dakika chache kidogo. Ninahitaji nikupe masomo ya msingi katika maisha yetu haya ya dunia hii. Katika ile sura ya 17 inaeleza stori ya wana wa Israeli wakikabiliana na Wafilisti. Na ukitazama katika sura za awali, tayari Sauli akiwa katika mgogoro mkubwa sana na Mungu, kwa sababu hapo nyuma amekuwa amekiuka maagizo ya Mungu. Na katika sura hii wana wa Israeli wakiwa vitani wanakutana na Wafilisti ambao wamekuwa wababe na watesi wao kwa muda mrefu. Na saa hii anaonekana mtu anaitwa Goliati akihitaji kuonyesha ubabe wa taifa la Wafilisti dhidi ya majeshi ya Mungu. Na yako mambo kadhaa ambayo katika sura hii nilihitaji tuweze kujifunza na kuona namna yanavyotupatia nguvu ya kusonga mbele hata sisi tunapokuwa kwenye sintofahamu ya majeshi ya adui. Katika ile sura ya 17 Samueli wa kwanza, nitapenda kusoma kwanza katika baadhi ya mafungu. Nitasoma kwanza lile fungu la 10 kuanzia fungu la 9 hadi fungu la 11 na kisha nitasogea mbele. Biblia yangu inaniambia, na kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno yao ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Ziko nyakati kwenye maisha adui amekuwa akileta matisho, amekuwa akileta vitisho katika maisha yako na amekuwa akikufanya uogope. Yawezekana ni vitisho vya kiuchumi, yawezekana ni vitisho vya kifamilia, yawezekana ni vitisho vya maisha haya, yawezekana ni vitisho vya magonjwa. Vyote hivi vinapokuwa vinasikika masikioni mwako, vimekuwa vikileta mwangwi wa uoga, vimekuwa vikiletwa mwangu wa kutaka kukimbia vitani. Wana wa Israeli wanaposikia maneno haya ya Wafilisti, hasa ya huyu Goliati, wanatamani wote kukimbia kutoka kwenye nafasi yao ya ujemedali na uvita. Sasa kila mmoja anatamani kurudi nyumbani. Lakini endelea kunifuatia, utaelewa kwa nini ninaleta changamoto hii katika masaa haya, kwa sababu ninahitaji uweze kupata nguvu na kusonga mbele. Ukisogea katika lile fungu la 15, tunakutana na kijana Daudi. Na kijana Daudi hapa anaelekea akiwa ametumwa na mzazi wake kwenda kuwatazama vijana au kaka zake waliokuwa vitani. Na anapofika anasikia mambo fulani yanazungumzwa. Ukianzia katika ile fungu la 15, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba zake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni akajitokeza siku 40. Kuna jambo la msingi ambalo nahitaji mpendwa mtazamaji na msikilizaji ulifahamu. Asubuhi na jioni kulikuwa kuna dhabihu iliyokuwa inatolewa.
Yalikuwa ni masaa ambayo watu wa Mungu walikuwa wakisogea madhabahuni kwa ajili ya kuongea na Mungu wao. Lakini ni masaa haya haya ambapo huyu mtu ambaye ni asiyetahiriwa, Daudi anamuita mtu asiyetahiriwa Mfilisti Goliati, naye anasogea na kulitukana jeshi la Mungu. Ziko nyakati katika maisha yako ambapo unahitaji kusogea kwa Mungu, lakini wingu zito la majaribu au changamoto unazozipitia limeonekana kuziba na kukuondolea maana ya ibada. Saa ambayo unaingia kwenye ibada, historia za mambo uliyoyafanya nyuma yamekuwa yakiziba mianya ya wewe kuzungumza na Mungu. Siku 40 taifa la Israeli linahangaika, hakuna ibada. Ni asubuhi, hakuna ibada. Wanapohitaji kufanya ibada, adui hutokea mbele tayari kwa ajili ya kuweza kuwatukana. Ni masaa ya jioni, wanahitaji kuzungumza na Mungu, adui hujitokeza mbele yao. Na walikuwa hawamuoni Mungu, saa hii wanaona adui. Na huenda kwenye maisha yako, huenda ni kwa sababu ya fedha. Saa unahitaji kuzungumza na Mungu, fedha ndizo zinazotangulia mbele, changamoto yako ya kiuchumi inakuziba. Huenda ni watoto ulio nao, imekuwa ni shida. Saa unahitaji kuingia magotini kumlilia Mungu kwa ajili ya jambo hilo, na watoto au hilo janga linaziba mbele yako. Yawezekana ni ugonjwa ulio nao unaokusumbua. Saa unahitaji kuingia magotini kuzungumza na Mungu, unaweka wingu, na hivyo hakuna mawasiliano kati yako wewe na Mungu. Sauli asiyetahiriwa, huyo ambaye ni mpagani, anasimama kwa ajili ya kulitukana taifa la Mungu, anasimama saa ya ibada. Ninakualika masaa haya, mpendwa msikilizaji, na wewe mtazamaji unayenitazama, usiogope. Liko tumaini ambalo unahitaji ulitazame katika masaa haya. Daudi anasogea, anakwenda kupeleka chakula na anawakuta watu wanaelekea vitani saa hii. Na saa ile wakati anapokuwa anafika, Goliati anasimama upande wa pili. Na anaposimama upande wa pili, Biblia yangu inaniambia anafanya vile vile kama alivyokuwa akifanya. Daudi amekwenda masaa ya asubuhi, na saa hii Sauli anasimama kwa ajili ya kulitukana taifa la Israeli, kuwaogofesha, na vijana wote wanasimama wanaogopa. Kuna uwezekano kabisa na wewe pia umekuwa ukiogopa nyakati fulani. Kuna uwezekano kabisa mambo fulani yamekuwa yakikupatia hofu na uoga wa kutaka kukufanya ukimbie mbele ya adui. Ninahitaji nikutie moyo masaa haya, usiogope, yuko jemedari wa vita. Daudi anapofika, Biblia yangu inaniambia Daudi aliposikia maneno ya Mfilisti yule, ukisoma katika waraka sura hii ya 17 ya Samueli wa kwanza lile fungu la 16, Daudi alighadhabika akasema, itakuwaje mtu asiyetahiriwa analitukana taifa la Mungu? Ninahitaji utembee na jambo hili kichwani mwako katika masaa haya. Inawezekanaje adui akakufukuza mbele akakufukuza usiweze kufanya vita dhidi yake, akakufukuza usiweze kupata ushindi, akakufukuza mbele ya uso wa Mungu? Na Biblia yangu inaniambia Daudi akaomba ridhaa ya kwenda kupigana na Mfilisti. Lakini katika lile fungu la 28 Eliabu ambaye alikuwa ni kaka yake mkubwa alikataa. Wako watu ambao wamekuwa katika maisha yako, wamekuwa siku zote wimbo wao wamekuambia huwezi kupigana katika changamoto hii. Wako washauri ambao wamekuwa wanakuambia kwa hali halisi ilivyo huwezi kutoboa hapa. Ni katika maisha yako ya uchumi, ni katika maisha yako ya shule, ni katika maisha yako ya familia, ni katika watoto wako au chochote unachokipitia. Wako washauri, na mara nyingi sana wamekuwa wakitoa ufumbuzi wa tatizo lako. Hawahitaji uende kwa Mungu, wamekuwa wakikupatia ufumbuzi. Nenda kwa waganga, nenda utafute suluhisho sehemu fulani. Lakini mchana wa leo Daudi anasimama anasema haiwezekani jeshi la Mungu na Mungu kutukanwa. Biblia yangu inaniambia Sauli alipopelekewa habari na kijana huyu anapofika, Sauli anampa maelekezo, kijana anaamua kutoa CV. Na hapa kuna jambo la msingi ambalo tunahitaji uweze kulielewa. Katika Samueli wa kwanza sura ya 17 na ukianza kusoma lile fungu la 32, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda Mfilisti huyu apigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita. Fungu la 34, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo na baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake.
Na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja naye. Uzoefu wako ulioupata katika maisha, uzoefu wako ulioupata katika changamoto ambayo umekuwa ukipitia, kuna muda fulani umefiwa, ulipitaje katika changamoto hiyo? Huenda ulifiwa na mzazi wako au mtu uliyekuwa ukimpenda sana, na muda fulani huenda ndiye alikuwa tegemeo katika maisha yako. Kuna muda umewahi kuugua au umewahi kuuguliwa. Katika maisha hayo, katika changamoto hiyo ulipitaje? Uzoefu huo umekujenga vipi? Iko nyakati ambapo huenda umesikia hata ndugu zako au jirani yako watoto wamekuwa wanasumbua. Uzoefu huo umekujenga vipi kukabiliana na changamoto ya familia au malezi ya familia yako kwa sasa? Daudi anapokuja, anapokabiliana na Goliati mbele yake, CV yake inaonyesha maisha yake ya vita hapo nyuma. Haijalishi uzoefu ulio nao ni mdogo kiasi gani, haijalishi umepitia makubwa au madogo kiasi gani, namna unavyomfahamu Mungu inatosha kulikabili jaribu lililoko mbele yako. Jambo moja tu la msingi ambalo nahitaji ulielewe katika masaa haya ni kwamba mwelewe Mungu na mtazame yeye, kwa sababu yeye ndiye mshindi. Daudi anasema yeye aliyeniokoa, huyo ataniokoa na makucha ya simba, huyo ataniokoa na makucha ya dubu. Yeye aliyeniokoa wakati nilipofiwa na mume ataniokoa hata katika changamoto ninayoipitia sasa. Yeye aliyeniokoa wakati nilipofiwa na mtoto, hata kwenye hili ataniokoa. Yeye aliyeniokoa wakati nilipokuwa nina shida ya kifedha, huyo ataniokoa sasa. Yeye aliyenisababisha nikamzaa mtoto huyu na kumlea ataniokoa hata sasa mtoto anapokuwa katika changamoto. Yeye aliyeniokoa katika ajali atanivusha hata katikati ya janga la korona. Yeye aliyeniletea mibaraka na kunifanya hivi ni huyo huyo jana, leo, hata milele. Ninakuita masaa haya, usihofu. Uzoefu ulio nao unatosha kukabiliana na jaribu. Na mimi leo nahitaji nikutie moyo kama Sauli alivyomwambia Daudi, enenda, Bwana atakuwa pamoja naye. Na wewe leo enenda kwa nguvu, Bwana yuko pamoja naye. Ikiwa unakabiliana na mzoroto wa kiuchumi, ikiwa unakabiliana na changamoto ya maisha, ikiwa unakabiliana na changamoto ya malezi, ikiwa unakabiliana na changamoto ya kifedha na kiuchumi, ikiwa unakabiliana na changamoto ya ndoa, ikiwa unakabiliana na changamoto kazini, yawezekana huna kazi, unatembea kila siku unatafuta kazi, uzoefu wako wa nyuma na Mungu wako, enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana akubariki na kutia moyo, songa mbele, usiogope kwa sababu yuko pamoja nawe. Ninahitaji tuombe pamoja kabla hatujaapishana, lakini kumbuka Bwana yuko pamoja nawe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru ulivyotulea toka hapo nyuma. Mabonde tumevuka, ajali tumepita, maisha yetu watoto ulitupa ukawatunza na kuwalea toka wakiwa wadogo. Ulivyotenda katika maisha yetu ya nyuma, tuna imani bado una uwezo wa kutenda hata sasa. Unatuita tu tuweze kukuamini. Na ninakutazamisha mpendwa msikilizaji na mtazamaji anayetazama wasaa huu, tukutazame na kukuangalia wewe uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa safari yetu. Mungu wetu, asante. Mungu wetu atubariki sote kwa jina la Yesu, amina.